Ikiwa na vuguvugu la Ngao ya Hisani, mechi ambayo imesubiriwa kwa ukaribu kabisa kwa pande zote mbili, Young Africans na Simba Sports Club wameweza kutoa yao ya moyoni kufuatia kwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kwa pande zote mbili. Lakini tumejaribu kuongea na Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, hasa alivyokuwa akizungumza leo na waandishi wa habari, alisema kwamba Simba anawaheshimu na dabi kadha wa kadha ameshakutana nao, kwa hiyo amejifunza na ameelewa ni nini atakachokifanya ili kuelekea kwamba aibuke ushindi. Japo alisema kwamba mechi za dabi ni ngumu na yeye atatumia uzoefu wake na atatumia kila kitu ambacho amewaelekeza ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na Young Africans inabakia kuwa salama. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni moja kati ya performance ambayo Pacome Zouzoua alifanya katika mechi ya Yanga Day, mechi ambayo iliwakutanisha Red Arrows na Young Africans katika mechi hiyo ambayo Young Africans walishinda mabao 2-1, mechi ya Yanga Day. Sasa performance ya Pacome Zouzoua na Chama Clatous na Aziz Ki, Stefan, wachezaji watatu hawa ambao wanazungumziwa sana na wananyoshewa vidole kwamba wanaweza wakawa ni mahakimu sahihi katika mechi hiyo ya Simba na Yanga ambayo itachezwa tarehe 8 Agosti, mechi ya mtani wa jadi, mechi ya Ngao ya Hisani. Mambo mengi yamekuwa yakizungumziwa sana juu ya hawa watatu hawa na watu wamekuwa wakiwapa majina tofauti tofauti kuelekea performance zao na position zao ambazo wanacheza na jinsi ambavyo wanaelewana, na tumeona mechi kadha wa kadha ambazo Young Africans wameshuka dimbani wakiwa na wachezaji hawa wenye viwango vikubwa kabisa na performance zao zimekuwa watu wakizizungumzia na wakiwa wakijipa imani kwamba watatu hao wanaweza wakawa ni mahakimu wa mechi hiyo, yani kwamba chochote kinaweza kikatokea kwa upande wa Young Africans kupitia wachezaji wao hao ambao wanaangaliwa kwa ukaribu kabisa.